Kishki TV, nuru ya dini yako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Kishki TV, matumaini yetu buheri wa afya na bado unaendelea vyema kufuatilia matangazo bora ya Kishki TV. Tumekutana tena katika siku nyingine ndani ya kipindi chetu pendwa hiki cha Uislamu ndani ya vitabu vya kale. Na juma lililopita Sheikh Daudi Ngariba aliweza kutukumbusha ama kutuonesha namna vile ambavyo Nabii Isa alayhi salam alikuwa akiwaeleza wanafunzi wake namna bora ya kuingia katika ibada, ambapo alifahamisha jambo zima la kuswali. Lakini Simon Petro ama Petro Simon,
Simon Petro.
Simon Petro yeye alikuwa na mtazamo tofauti kidogo pale ambapo Nabii Isa alayhi salam alipotaka kumtawadha. Mengi yalizungumzwa hapo, na leo kuna mengi pia yanastahiki kuzungumzwa. Karibu ujongele nasi. Naitwa Abdullahi mwana wa Maalim Mashi. Sheikh, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, Sheikh Mashi.
Naam, Allah ametupa uhai tena uzima katika siku nyingine hii tumekutana kwa uwezo wake.
Naam, naam. Aywa.
Alhamdulillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Kila sifa njema zinamstahiki Allah subhanahu wa ta'ala. Rehma na amani tunamwombea kiongozi wa umma huu, naye si mwingine ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Watukufu ndugu zangu katika imani, leo tena kwa mara nyingine tumerudi katika hali ya kumzungumzia huyu mtu anayeitwa Paul, au kumbainisha kwenu kutokana na maandiko ya vitabu. Sasa basi, tulikuwa tumegusa aya hapa, tulikuwa kwenye ufafanuzi katika kipindi kilichopita, juma lililokwisha, tulikuwa tuna ufafanuzi wa Nabii Isa Bwana Yesu, namna gani aliamrishwa, alitekeleza amri ya Mwenyezi Mungu kupitia katika kinywa cha Nabii Musa katika Taurati, naye katika Injili akaja akathibitisha kuwa jambo hili la kutawadha ni jambo la muhimu kama Musa alivyolielezea, na ni lazima kwa kizazi hadi kizazi mpaka dunia itakapotanduka. Lakini katika aya hii ukiisoma vizuri utakuta hivi kuna maneno ya kuzingatia. Anasema hivi: hivyo yuaja kwa Simon Petro, huyo akamwambia, Bwana, wanitawaza miguu mimi? Huwezi kunitawaza miguu kamwe. Simon Petro huyu alikuwa ni mwanafunzi wa Bwana Yesu, ambaye habari zake tutaendelea kuzisoma huko mbele, naye tutakuja kumtambulisha namna gani alikuja kuungana na Bwana Paulo katika hali hii ya kueneza ujumbe ambao haukuwa sahihi kwa nani? Kwa Bwana Yesu. Tutakuja kumueleza, mtakuja kumuona huko mbele atakavyokuwa naye anaelezewa habari zake huyu mtu anaitwa Petro. Kwa hivyo huyu Petro alikuwa mdadisi sana, akamwambia, anamkatalia Bwana Yesu, huwezi kunitawaza miguu kamwe. Bwana Yesu kwa kusisitiza na kuonyesha jambo hili ni muhimu kiasi gani, alimwambia, kama nisipokutawadha huna shirika nami. Huwezi kukaa na mimi kama mtu hatawadhi, hawezi kushirikiana na mimi. Hili tu moja linamuondoa kabisa katika sifa aliyokuja kujitangaza Bwana Paul kwamba yeye ni mtume aliyetumwa na Bwana Yesu. Bwana Yesu anasema hana shirika na mtu ambaye hatawadhi. Sasa Bwana Paulo hakuna ushahidi wowote katika Biblia ambao yeye alifundisha kutawadha au yeye anasema alitawadha ili aweze kuendana na nani? Na Bwana Yesu. Lakini tunaona aya nyingi yeye amekuwa akipinga taratibu hizo, na ndivyo tunaendelea kumbainisha. Sasa hili andiko ni Nabii Isa alikuwa anaeleza. Nilikuwa nawafanyia revision ili mpate kuelewa vizuri somo lile lililopita wiki iliyokwisha. Tunaendelea leo kumfafanua huyu Bwana Paulo, kujaribu kuonyesha kila nukta na namna yake. Hii ilikuwa ni kutawadha. Sasa tunaendelea kuiuliza Biblia, baada ya kutawadha, je, Musa unatuambia nini? Musa anasema katika Kutoka sura ya 34, Kutoka sura ya 34 aya 8 hadi 9. Anasema hivi, Biblia inasema hivi: Musa akafanya karaka. Andiko linasema Musa akafanya karaka, akainamisha kichwa chake hata nchi, akasujudu. Pale chini aliposujudu akasema, ikiwa sasa nimepata neema mbele yako, mbele zako Bwana, na kuomba Bwana uende kati yetu, maana ni watu wenye shingo gumu, ukasamehe uovu wetu na dhambi zetu, ukatutwae tuwe urithi wako. Musa anaeleza, anaonyesha unyenyekevu mbele ya Mwenyezi Mungu kwamba ukishatawadha sasa matendo yake yanayofuata, Musa anasema, Musa akafanya karaka. Karaka ni Kiswahili kimvita. Lazima mtazamaji wangu unaweza kupata shida kidogo ukasema hii karaka ni nini? Karaka ni Kiswahili kimvita. Kwa Kiswahili fasaha ni haraka. Kwa Kiarabu imeitwa raka, rukuu. Musa akafanya karaka, ile rukuu Waislamu wanayoifanya ndio Musa aliyofanya. Baada ya karaka, kufanya karaka, kurukuu, akainamisha kichwa chake hata nchi, akasujudu. Musa akasujudu. Pale chini ndio akaanza kumuomba Mwenyezi Mungu mambo yake kama alivyoeleza. Huu ni utaratibu ambao Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam naye amekuja kuufundisha namna hiyo hiyo, kwamba kila Muislamu anatakiwa akishatawadha, akiingia kwenye nyumba ya Mwenyezi Mungu ni lazima atarukuu na kusujudu, alafu ndipo atamuomba Mola wake mambo yake na matatizo yake, Mwenyezi Mungu atamfanyia inshallah. Lakini Bwana Paulo hayo hakuyafundisha. Hayo Bwana Paulo hata sehemu moja Paulo hajafundisha watu wasujudu, watu warukuu, bali utaona wafuasi wa Paulo, yani Wakristo au watu wengine, wanaitakidi kwamba wakimuona Muislamu ana rukuu na ana sujudu, wao wanaona kama ni kitu cha ajabu sana. Kumbe Muislamu anafuata Taurati, Zaburi, Injili na Furqan. Yote hawa mitume wote wamekuja kuonyesha dalili hizi, na tutazionyesha hapo mbeleni. Tutaenda tunaonyesha kila mtume namna alivyofanya kutekeleza ibada hizo. Lakini tunaendelea tena kuhusu suala la mavazi sasa. Kwa mfano mimi na Maalim Masha hapa tumevaa kanzu na kofia. Sasa kuhusu mavazi nayo Bwana Paulo anasema nini, au Taurati inatuambia nini? Taurati inasema katika Walawi sura 16 aya 4. Walawi sura 16 aya 4. Walawi sura 16 aya 4. Walawi anasema hivi, inasema hivi: ataivaa ile kanzu takatifu ya kitani. Walawi inasema ataivaa ile kanzu takatifu ya kitani, atakuwa na zile suruali za kitani mwilini mwake, yani pajama hizo. Atafungwa ule mshipi wa kitani, naye atavaa ile kofia ya kitani. Hii kofia, naye atavaa ile kofia ya kitani.
Biblia inasema hivi, hayo ndiyo mavazi matakatifu.
Hatari sana.
Yaani mtu akivaa kanzu kisha akavaa suruali kisha akavaa kofia, Taurati inasema hayo ndiyo mavazi matakatifu. Sasa basi, lakini tunaona katika Wakristo, katika mavazi haya wamefanya, wanayathibitisha kwa vitendo. Wale viongozi wanaonyesha kama wanavaa kanzu, mwingine anavaa kofia, mwingine havai. Lakini waumini wao hawafundishwi wala hawakukaziwa kuvaa kanzu, kwa sababu kwao Bwana Paulo hili vazi la kanzu yeye hakufundisha kwamba ni vazi takatifu, lakini katika Taurati imefundishwa hili ni vazi takatifu. Katika Qur'ani imefundishwa hili ni vazi takatifu. Katika Injili imefundisha hili ni vazi takatifu. Tunaona namna gani huyu mtu anayeitwa Bwana Paul, namna gani anavyopingana hata kwenye vazi hili takatifu na mitume waliomtangulia. Lakini kwa kuendelea mabwana, hebu tunaendelea kuangalia kwa upande mwingine. Japo yote hayo yanaelezwa, haya yote yanaelezwa na Biblia, lakini Bwana Paulo bado hataki kuona mafundisho ya Torati yakiendelea kufundishwa. Lakini kabla hatujaingia kumwangalia huyu Paulo hapa, hebu tujikumbushe kidogo kwa huyu huyu Musa katika Taurati yake. Anasema katika Kutoka sura 28, Kutoka sura 28 aya atu nini kidogo, aya 40 hadi 43. 40 43. Kisha utafanya kanzu kwa ajili ya wana wa Haruni. Yaani Mungu anamwambia Musa. Mungu anamwambia Musa, kisha utafanya kanzu kwa ajili ya wana wa Haruni, nawe wayafanye mshipi, wafanyie na kofia kwa utukufu na uzuri. Naona Mungu anamwambia Musa, nawe mvike huyo nduguyo Haruni na wanawe nao hayo mavazi, nawe watie mafuta hao na kuwaweka katika kazi takatifu. Katika kazi takatifu, yani wakishavaa kanzu ndio sasa wapake mafuta, yani watakase sasa, au watakaswe wawe nadhifu ili waweze kwenda mahali patakatifu na kuwatakasa, yani na kuwatakasa ili wapate kunitumikia mimi katika kazi ya ukuhani. Mungu anamwambia Nabii Musa hivyo kwamba Nabii Musa afanye kanzu na kofia, alafu amvike nduguye Haruni, Nabii Haruni amvike na wanawe Haruni na wanaye yeye awavike kanzu ili waweze kuingia mahali patakatifu. Mwenyezi Mungu anakazia kuonyesha umuhimu wa vazi hili kanzu kwamba ndio vazi takatifu. Lakini Bwana Paulo hakufanya hivyo.
Asante Sheikh. Ndio, tutarejea na utaendelea hiyo nukta baada ya mapumziko muda huu.
Naam. Naam.
Tuende mapumziko.
Naam.
Mtazamaji wa Kishki TV, tupate mapumziko kisha muda mchache tu tutarejea.
Ayo.
Endelea kusalia nasi. Tabaan, mtazamaji wa Kishki TV, tumerejea tena baada ya kupata mapumziko mafupi na Sheikh Ngariba.
Naam.
Tumerejea na muda ni wa kwako sasa.
Allahumma amin. Inshallah. Naam. Basi tulikuwa tunaidadavua Biblia hapa. Sasa tunaendelea kumtazama sasa. Tulikuwa tunaangalia upande wa Nabii Musa, Mwenyezi Mungu anamsisitiza vipi kuhusu vazi hili la kanzu? Hebu tujifunze kidogo, tuende kwa Paulo katika Wakorintho wa kwanza sura 11 aya ya 7. Wakorintho wa kwanza sura 11 aya ya 7 anasema hivi: kwa maana, anasema kwa maana kweli haimpasi mwanamume kufunika kichwa. Bwana Paulo anasema kwa maana kweli haimpasi mwanamume kufunika kichwa, kwa sababu yeye ni mfano wa utukufu wa Mungu, lakini mwanamke ni utukufu wa mwanamume. Paulo anasema katika aya hii, anasema haifai, yani haifai mwanamume kuvaa kofia, yani kufunika kichwa chake, anatakiwa akae wazi tu, lakini kufunika hivi yeye haimfai. Kwa nini? Kwa sababu mwanaume ni mfano wa sifa ya Mungu. Yani si ameshasema kule kwamba unakumbuka aya ile nimekuambia, Paulo anasema Mungu ni sura ya mwanadamu mwanaume aliyezeeka, mwenye ndevu na mvi nyingi.
Mzee zenye mvi mvi.
Sasa hapa anasema mwanamume hafai kuvaa kofia, yani hafai kufunika kichwa chake kwa sababu yeye ni mfano wa Mungu, huyo mwanaume. Kwa hiyo hafai kufunika kichwa. Anapingana kabisa na kauli ya Mungu na mitume wake waliotangulia, na pia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye wao wamehimiza na kulifanya vazi la kofia na kanzu kuwa ni vazi takatifu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yeye anasema mwanaume hafai kufunika nini? Kufunika kichwa. Lakini tukiendelea sasa, tunaiona Qur'ani na Taurati vinafundisha kwa uwazi kabisa kwamba pombe na mambo mengine ni haramu. Katika jambo hili, hebu tuiangalie kwanza Taurati na tuambie nini, alafu tuje kwa Bwana Paulo, yeye atatuambia nini na Qur'ani pia imetuambia nini. Katika jambo hili tunakwenda moja kwa moja kusoma katika kitabu cha Walawi. Walawi anasema hii ni Walawi sura ya 10 ndo tunaitafuta hapa. Sura ya 10 aya 8 hadi 9. Anasema katika Walawi sura ya 10 aya 8 hadi 9 anasema, kisha Bwana akanena na Harun na kumwambia, usinywe divai wala kileo chochote, wewe wala wanao pamoja nawe, hapo mwingiapo ndani ya hema ya kukutania, ili kwamba msife. Amri hii itakuwa ni amri ya milele katika vizazi vyenu. Mungu anamwambia nani? Anamwambia Harun. Baada ya Harun kutakaswa, Mungu anampa amri sasa Harun katika Taurati. Anamwambia Haruna asinywe pombe, asinywe divai wala kilevi, bangi, pombe. Maanake kilevi ni kitu chochote. Hata katika Qur'ani, Sheikh Mashi, unajua makatazo ya ulevi yalikuja kwa awamu awamu.
Naam.
Mwenyezi Mungu anasema la takrabu salatan wa antum sukara.
Antum sukara.
Unaona? Msikurubie sala mkiwa mmelewa. Ndo hapa na yeye Nabii Haruna anaambiwa msije mkanani katika hema ya kukutania. Hema ya kukutania ndo sehemu alikuwa anafanyia ibada wakati huo.
Okay.
Sasa basi, lakini Mungu akaitia mkazo sasa mbele hapa, akaitia mkazo akasema hiyo itakuwa ni amri kwenu, yani msifanye tena, yani msisubutu kunywa tena. Na maana hiyo ni amri kwenu milele, kizazi hadi kizazi, milele.
Kwa Harun hapo.
Kwa Haruni anamwambia
Kama ambavyo kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mbeleni pia Mungu kaiharamisha kabisa kabisa.
mbele alipomwambia, naam, Mungu alipomwambia inama alhamru walmaisi wakadha wakadha lijisu min amali shaitani, Mungu alimwambia mtume fajtanibuhu.
Aiyo. Fajtanibuhu.
Unaona sasa katika haya unakuta kabisa yale maneno yaliyosomwa katika Taurati na yaliyosomwa katika Injili na yaliyosomwa katika Zaburi na yaliyosomwa katika Qur'ani vinaendana.
Kabisa.
Lakini ukija kwa Bwana Paulo sasa, tunakuja kumuuliza Bwana Paulo, je, wewe Bwana Paulo, hii pombe wewe ulikataza? Unaona? Paulo anasema katika Timotheo wa kwanza. Anasema katika Timotheo wa kwanza. Manake kumtambua Paulo mabana ni jambo la muhimu sana, muhimu sana. Kumtambua Paulo ni jambo la muhimu sana. Katika Timotheo wa kwanza, anasema hivi, sura ya 5. Timotheo wa kwanza sura ya 5 aya 23. Anasema hivi, tokea sasa usinywe maji tu. Tokea sasa usinywe maji tu, lakini tumia mvinyo kidogo kwa ajili ya tumbo lako na magonjwa ya kupatayo mara kwa mara. Inna lillahi.
Inna ilaihi rajiun.
Allahu akbar. Bwana Paulo anasema tokea sasa, tokea sasa, tokea sasa usinywe maji tu, bali tumia na mvinyo kidogo ili kuondoa maradhi ya tumbo lako ya kupatayo mara kwa mara.
Kwa ajili ya tumbo lako.
Naona huku mitume wote wamekemea pombe, yeye anaruhusu pombe.
Allahu akbar.
Manake ukisema tumia mvinyo kidogo, kuna mtu mwingine Bwana Mashi akitumia chupa 5 anasema silewi mimi kinywa hata chupa 3, 4, 5 za pombe mimi silewi. Na maana kwake ndo kidogo hiyo. Paulo anasema tumia na mvinyo kidogo ili kuondoa maradhi ya wapatayo mara kwa mara. Kauli hizi zinakinzana kabisa na mitume waliotangulia. Lakini kabla ya hayo, kabla ya kusema haya, tukumbuke huyu Paulo aliwahi kukataza na yeye kukubaliana na Taurati. Aliwahi kukubaliana na Taurati ili umuone alivyo kigeugeu. Mwanzo alikubaliana kabisa na Taurati, lakini mwisho kuhusiana na ulevi huu alikubaliana na Taurati, lakini mwisho alikuja akakataa.
Kuhusiana na jambo gani?
Amekataa, amekubali wapi? Katika Wakolosai sura ya 2 aya 16. Aya hiyo alikubali. Lakini Bwana Paulo anakuja tena katika aya hii ya Timotheo sura ya 5 aya ya 23, anakanusha, anasema watu wasitumie maji tu, bali tumieni na mvinyo kidogo ili kuondoa kwa ajili ya tumbo lenu, ili kuondoa maradhi ya wapatayo mara kwa mara. Ni namna gani tunatakiwa tumuelewe huyu Paulo? Sasa je, hebu tuangalie tena katika jambo lingine. Tumuulize Nabii Joshua. Nabii Joshua, Paulo anasema Torati ivunjwe. Sasa wewe Joshua, wewe Nabii Joshua, na wewe unakubali hili?
Naam, tukiwa tunamalizia malizia na dakika moja hii Shekhe, ghariba.
Dakika moja eh? Basi kama dakika moja ni vema kabisa twende moja kwa moja kwa Bwana Paulo kwanza kabla ya kuingia kwa huyu Bwana Joshua.
Kabisa.
Katika tunasoma katika Warumi, katika Rumi tunasoma hapa katika Rumi sura ya 7 aya 14. Rumi 7:14. Kwa maana twajua ya kuwa Torati asili yake ni rohoni. Paulo anasema sio kwamba hajui Torati, anasema yeye anajithibitisha, anasema kwa maana twajua ya kuwa Torati asili yake ni ya rohoni, bali mimi ni mtu wa mwili, nimeuzwa chini ya dhambi, maana sijui nifanyalo, kwa sababu lile nipendalo silitendi, bali lile nilichukialo ndilo ninalolitenda. Lakini kama nikitenda lile nisilolipenda, na ikiri ile sheria kuwa ni njema. Basi sasa Anasema hata kama ninafanya haya yote, lakini Bwana Paulo hapa anatuthibitishia kwamba yeye anaijua Torati, lakini anajishangaa, anaona lile analolipenda ye halitendi,
Analolichukia
ila analolichukia ndilo analolitenda.
tayari sana.
Kwa maana ameuzwa chini ya dhambi. Yaani yeye Paulo anasema ameuzwa chini ya dhambi, kwa maana sijui nifanyalo. Yani yote hayo anayafanya, yeye anasema mimi sijui nifanyalo.
Asante Shekhe Daudi Ngariba, shukrani sana.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Bado kuna mengi sana ya kuendelea kumtazama Bwana Paulo, lakini tayari kuna mengi tumeyaona kupitia kipindi chetu hiki cha Uislamu ndani ya vitabu vya kale.
Naam. Allahumma amin. Allahumma amin. Ayo. Ayo.
Mtazamaji wa Kishki TV, natumai wewe nawe kuna vitu unaendelea kung'amua kwa haya ambayo shekhe wetu Daudi Ngariba anajaribu kutudadavulia kuhusiana na Bwana Paul. Umeweza kumuona vile ambavyo anakinzana kwa kiwango kikubwa sana na mitume wote waliokuja wa kweli ambao walikuja kabla yake, vile ambavyo wanaeleza yale yaliyomo katika vitabu vyao walivyopewa, kuanzia Taurat kwa Musa, Zabur kwa Daud, Injil kwa Isa pia. Hivyo basi natumai kwa juma lijalo kuna mengi mengine utayaona kuhusiana na huyo Bwana Paulo, lakini labda pia hata zile tofauti nyinginezo ambazo Sheikh Ngariba amesema ni nyingi na pengine tunaweza pia tusizimalize. Shukrani sana kwa kuchagua Kishki TV. Usisahau kusubscribe, lakini pia asante kwa timu nzima ya Kishki TV chini ya Yasin Buko, msimamizi wake imara kabisa, akisaidiwa kwa karibu na dada yetu Asia. Kwa niaba ya Sheikh Daudi Ngariba, mimi naitwa Mwana wa Maalim Mashi Abu Fatima. Tunawapenda wote kwa ajili ya Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Elimu ni namna ulivyowaidhika na kubadilika. Ili kuelimika na kuwabadilisha wengine, tafadhali ifuate hii kwa ukamilifu wake. Tembelea chaneli yetu ya Kishki Online TV. Pia usisahau kusubscribe ili uweze kuyapata haya na mengine. Kishki TV, nuru ya dini yako.